Ninakusihi Bwana ukaponye roho za watoto wako walioingia nyumbani mwako. Baba, mawazo mabaya yanaweza kujiinua yakashindwe, na vunja na kuharibu hofu, udhaifu wao wote unaoweza kumtembelea bibi yule, mama yule, kijana yule, hata yule mzee, ukashindwe, bali uwepo wako Baba ukatufunike. Na alika malaika wako makerubi na maserafi wakaizingire nyumba hii na ibada hii Bwana, ukaifunike kwa utukufu wako. Baba, nakurudishia heshima na utukufu, kwa kuwa wewe ndiwe unayestahili vyote, katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona uumbaji wa Mungu na kitabu cha Mwanzo ninaweza nikasema kina mgawanyo wa maeneo mawili ambayo unaweza ukayasoma wewe msomaji wangu unayependa kusoma Biblia. Kitabu cha Mwanzo kina maeneo makuu mawili, lakini yale maeneo makuu mawili yamegawanyika tena katika maeneo mengine. Tunaweza tukaona ya kwamba hapa Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, tunajisomea jinsi Mungu alivyokuwa anaumba ulimwengu, na ukiendelea pale mpaka pale sura ya 3 tunaanza kusoma tukio. Kwa hiyo yako matukio manne yaliyotokea katika kitabu hiki yanayoonyesha uumbaji wa Mungu, yanayoonyesha anguko la mwanadamu, yanayoonyesha gharika, lakini pia inaonyesha uumbaji wa mataifa. Huo ni upande mmoja wa kitabu cha Mwanzo ambayo unaweza ukasoma ukaelewa kusudi la kitabu kile. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika sehemu ile ya pili inaonyesha watumishi wa Mungu au viongozi wa kwanza kabisa, ama unaweza ukaita wakurugenzi, maana hakuna ambaye aliweza kuwapita juu. Wakurugenzi wanne ambao Mungu aliwatumia sasa ili aweze kurekebisha uharibifu ule uliokuwa umetokea ukisababishwa na dhambi. Kwa hiyo nimesema kwamba sehemu ya kwanza kuna mambo manne: uumbaji, Bwana Yesu asifiwe sana. Anguko, kutoka kwenye anguko kuna kuja nini? Baada ya anguko kunaonekana kwamba kuna gharika ambalo lilitokea. Sasa haya mambo manne yanawasilisha upande wa kwanza wa Biblia na wa kitabu cha Mwanzo, ukimaanisha jinsi Mungu ambavyo alifanya kazi yake nzuri, kama msomaji wetu alivyosoma kwamba kila alichokuwa akikiumba kilikuwa kinaonekana ni nini? Ni chema. Kwa hiyo mwanadamu hakuumbwa afe wala teseke. Ndio maana alipomaliza kumuumba, ukiendelea kusoma pale utaona kwamba Mungu alianzisha bustani yeye mwenyewe kwa mikono yake. Mungu akapanda miti yenye matunda, tena ndani ya ile bustani akapanda na mti wa uzima, lakini katika ile bustani pia akapanda na mti wenye akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Wa kujua mema na mabaya. Yaani mti wenye akili, na akili mara nyingine ni nini? Ni ujinga. Haleluya. Kwa hiyo tunachokiona ni kwamba eneo lile Biblia inatuonyesha jinsi Mungu alikusudia kufanya vitu vizuri. Lakini ile sura ya 3 ya kitabu cha Mwanzo inaonyesha anguko la mwanadamu, kwamba mwanadamu sasa alimsikiliza mtu mwingine ambaye hakufanya naye mapatano, na matokeo yake mwanadamu huyu akasogeza kitu kibaya kabisa ambacho mpaka leo tunateseka nacho. Ashukuriwe Mungu mwenye rehema aliyemwacha Yesu Kristo akaja hapa duniani. Pengine wewe na mimi hatukuwa na hadhi wala stahiki ya kusema sema habari za Mungu, maana hatukuwemo kabisa katika orodha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa neema ya Mungu, kwa huruma zake nyingi sana, akamtuma Yesu Kristo akaja, akawa tayari kutukomboa, akakubali kusulubiwa, akakubali kuteseka, akakubali kudharauliwa, akakubali kunyanyasika, lakini bado akaruhusu roho yake, nafsi yake ichezewe na mwanadamu, lakini akiwa na hakika kwamba itamrudia tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Sasa tunajifunza maneno haya ili tujue msingi na mpangilio mzuri wa Mungu na jinsi alivyokusudia kutendea mambo mazuri sana. Niombe tusome pale katika ile sura ya 3, msomaji wangu soma pale, uanzie ule mstari wa kwanza na uende uishie ule mstari wa 17.
Mwanzo 3 mstari wa kwanza mpaka wa 17. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati Hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema, msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone.
Asante sana, hebu ishia tu hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaona hawa wanadamu walipokuwa katika hii dunia walikuwa wanaishi kwa furaha sana, hawakuwa na sababu ya kujificha kwa jambo lolote, maana walikuwa na uhuru wa kutumia matunda yote yaliyopandwa katika ile bustani. Na kinachoonekana ni kwamba Mungu alikuwa amechikuza mito kadhaa iliyokuwa inatiririsha maji katika ile bustani. Kwa hiyo walikuwa hawana hata mahangaiko ya kubeba ndoo kwenda kumwagilia kwamba miti itakauka. Kwa hiyo tunachokiona ni kwamba Mungu alikusudia wanadamu hawa wakae wastarehe. Lakini baada ya huyu mama kufungulia masikio, kusikiliza maelekezo ya yule nyoka ya kwamba usisikie bwana, habari ya kufa haipo, nyinyi mle tu haya matunda yote, hilo neno alilolisema Mungu si kweli. Tunaona mwanadamu polepole akaangusha haki yake ya kuishi milele katika ile bustani. Mwisho wa siku akatii nyoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba sasa hili ndio uharibifu wa kwanza kabisa ambao unajitokeza katika somo tunalolisoma hili, kwamba uharibifu wa ulimwengu kwanza ulitokea hapo. Na kitendo hiki tunachokiona ni kwamba hakikuishia hapo. Baada ya Mungu kuona madhara yaliyotendwa na yule mwanadamu, baada ya Mungu kugundua ya kwamba huyu mtu sasa vyovyote vile si mwaminifu, akachukua hatua. Mungu alichukua hatua. Unajua kwamba alichukua hatua gani? Mungu alipoona kwamba ni hivyo, hatua ya kwanza aliamua, alianza kutengeneza suluhu. Akataka kusema, nataka nitoe hukumu ya kweli juu ya wanadamu hawa ambao wametenda dhambi. Kwa hiyo hakusita kumuuliza mhusika mmoja kwamba ehe, niambie Adamu, wewe ndiwe niliyekukabidhi bustani hii na nilikuelekeza utaratibu wote unaopaswa kuufanya, lakini kinachojitokeza ni kwamba wewe umegeuka. Kilitokea nini? Adamu kwa ujinga wake mwenyewe akasema, Mungu, wala usiniulize mimi. Hapa kilichotokea ni yule mwanamke uliyeniletea. Unaelewa ya kwamba wakati unaniumba nilikuwa peke yangu, nilikuwa na amani tele, lakini matokeo yake nimeona unaniletea mwanamke. Sasa mwanamke huyu ndiye aliyeleta haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Akashindwa kuomba radhi, akashindwa kujitetea kwa hekima inayopashwa, na mwisho wa siku Mungu akasema, okay, kwa maana hiyo unaniangushia lawama mimi kwamba nilikosea kukuletea furaha ndani ya maisha yako, kwa maana hiyo unataka tabu. Akasema ngoja tukutane na huyu mwanamke. Mwanamke akaulizwa kwamba wewe mama, tuambie kitu gani kilichotokea mpaka mambo haya yakatendeka. Naye yule mwanamke kwa ujinga ule ule wa mumewe, maana alitoka ndani ya mwili wake mwanamume, hakuwa anaishi nje ya mume wake, akasema sio mimi, ni yule nyoka, maana wewe Mungu ndiye uliyemuumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Akashindwa kuomba radhi, akashindwa kuungama. Kumbuka kwamba Mungu ni mwenye rehema tele, anayependezwa na watu wake, anayetamani twende. Na nikuombe utambue hilo kabisa mpendwa. Inawezekana uko hapa unapambana kuhakikisha unakuwa mtakatifu mbele za Mungu, lakini kumbuka, pasipo neema ya Mungu wewe huwezi kuwa mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama sio kwa neema ya Mungu, hakuna Kwamba ni maongezi tu, kumbe tumekosea. Sema akaanza kuwapa adhabu kama ambavyo tunasoma katika Biblia yetu. Kwa hiyo hayo ni yaliyomo ya kwanza kitabu cha Mwanzo. Tunaona anguko la mwanadamu likitendeka, lakini baada ya hapo yule mwanadamu alipofukuzwa katika ile bustani, hatua iliyofuatia aliweza kumjua mkewe, na mwisho wa siku Mungu akamwezesha kupata watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatua ya kupata watoto wale wawili, Abeli na Kaini, haikuwa imetokana na furaha ya Mungu, na ndiyo maana wakati alipokuwa ameshafukuzwa ule mbaraka rasmi wa Mungu haukuwepo juu yake. Na kilichotokea baada ya watoto wale wawili Kaini na Abeli kuwa watu wazima, wakianza sasa kujaribu kumtafuta Mungu kwa akili zao, huyu mmoja akawa ameshamgeuka mwenzake, akaona ya kwamba haiwezekani huyu jamaa afanikiwe. Kitu alichokifanya, ukisoma katika kitabu hiki cha Mwanzo utaona ile hatua aliyoitekeleza yule kijana anayeitwa Kaini. Akamgonga nyundo ndugu yake, na yule ndugu yake akafa, na matokeo yake yakawa ni kwamba Mungu alipomuuliza sema, mimi sio mlinzi wa ndugu yangu, wala Mungu sinisumbue. Bwana Yesu asifiwe sana. Akakataa kuungama kwamba hasira ilizidi mtumishi wa Mungu, ndio maana nimetenda haya. Mimi sio mlinzi wa yule ndugu yangu, kwa hiyo usiniulize habari za huyu mdogo wangu. Na Mungu kwa hasira kali sana akasema, sasa wewe kuanzia leo nakupa adhabu kamili. Wewe sasa hutakuwa na kikao mahali popote katika hii dunia. Badala yake kila utakapokuwa unaenda utakuwa unatafutwa na watu wakukate kichwa, kwa sababu na wewe umekosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunajifunza kwamba tuwe na akili kama nini? Kama nyoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua nyoka aliingiza kitu kwa njia nyingine, na kwa sababu tayari huyu Kaini alikuwa amesha kwa kizazi cha nyoka, tunaona ya kwamba aligeuka akasema, Mungu, adhabu hii imekuwa kubwa sana. Inawezekana kabisa mimi pia nitakapokuwa naenda nitakuwa natafuta kuuawa. Ninakuomba unipunguzie adhabu hii, ni kubwa mno, imenizidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukisoma hapa unaona jinsi ambavyo Mungu alimsikiliza akasema, okay, kwa kuwa umeomba radhi, umehitaji kupunguziwa adhabu, na mimi nakuwekea adhabu ambayo itakufanya kila utakapokuwa unaenda, yeyote atakayetamani kukata kichwa au kukuua, atakapoiona alama niliyoiweka mbele yako atakuogopa. Kwa hiyo Kaini akajipatia neema ya kuishi miaka mingi katika dunia, na Kaini akaendeleza uovu wake katika hii dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunachojifunza ni nini? Kwamba kitu chochote kinachotokana na mambo yasiyompendeza Mungu siku zote hakiwezi kuwa chenye baraka hata kidogo. Kwa hiyo Kaini alitokea akawa ni mtu asiyefaa, na ukisoma Biblia vizuri utaona kwamba Kaini yeye alikimbilia nchi ya Nodi, na pale mahali alianzisha makazi yake. Ukisoma katika theolojia unaona ya kwamba Kaini hakuwa mtu mdogo, pamoja na madhambi aliyoyafanya, lakini aliweza kuzaa watoto wengi sana, na watoto wale aliowazaa wengi wao wakawa watu wenye nguvu na wenye shepu nzuri ya kupendeza. Na matokeo yake ukisoma mbele kidogo utaona jinsi ambavyo anguko liliendelea kutendeka katika kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya 6. Niombe usome pale ule mstari wa kwanza uone kitu kilichoendelea. Soma pale uishie mstari wa 4.
Mwanzo 6 mstari wa kwanza. Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Nao Wanefili walikuwako duniani siku zile. Tena baada ya hayo, wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu, wakazaa nao wana. Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote.
Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyoni. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana nagairi ya kwamba nimewafanya. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Kitu gani